Utaratibu wa malipo ya papo kwa papo imekuwa ni changamoto kubwa inayosababisha wananchi wengi kutokuwa na uhakika wa kupata huduma za afya pindi wanapougua. Na tumekuta wananchi wanauza mashamba yao wakiwa na mgonjwa, wananchi wanauza pikipiki, wananchi wanauza wengine mpaka nyumba wakiwa na magonjwa makubwa, wananchi wanauza mali zao kwa sababu tu aidha mhusika mgonjwa au ndani ya mwanafamilia kuna mtu mgonjwa. Kwa hiyo matokeo yake hii mfumo wa kupata huduma za afya kwa kulipa kutoka mfukoni papo kwa papo zinaingiza kaya nyingi katika umaskini mkubwa. Hilo ni jambo ambalo tumejiridhisha na kulithibitisha pasi na shaka. Kwa mfano, sasa hivi tuna ongezeko kubwa la magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza ambayo matibabu yake hugharimu fedha nyingi. Mathalan, gharama ya tiba ya mgonjwa wa saratani ni kama shilingi milioni 26 kwa mwaka. Gharama ya kusafisha damu, uwe tuna tatizo la figo, unatakiwa kusafisha damu kwa mwaka kwa mgonjwa mmoja ni kama shilingi milioni 32. Watanzania wangapi wanaweza kulipa milioni 32? Watanzania wangapi wanaweza kulipa milioni 26? Kwa hiyo kutokana na gharama kubwa hizi, wananchi wengi wanashindwa kumudu gharama hizo na kupata athari zaidi za kiafya na wakati mwingine kupoteza maisha. Kwa hiyo kutokana na changamoto hii, serikali imedhamiria kutunga sheria ya bima ya afya kwa wote ili kuimarisha mfumo wa bima ya afya na kuwawezesha wananchi kuchangia gharama za matibabu kabla ya kuugua kwa kujiunga na bima ya afya, na hivyo kuwawezesha kupata huduma bora za afya wakati wote wanapozihitaji karibu na maeneo yao. Kwa hiyo tumeangalia takwimu za 2021 mpaka Disemba. Wananchi ambao wanatumia bima ya afya, na hapa nimehesabu mpaka bima ya afya ya mfuko wa jamii CHF, ambao malalamiko ni mengi. Pia wananchi wanakata CHF, wanalipa 30,000 zao, lakini bado wakienda wanaambiwa hakuna dawa, hakuna vipimo. Kwa hiyo kati ya Watanzania takriban 60,000 ni asilimia 15 tu ya Watanzania ambao ndio wanapata huduma za afya kwa mfumo wa kulipia kabla ya kuugua, kulipia bima ya afya. Kwa hiyo kila Watanzania 100, Watanzania 15 tu ndio wana bima ya afya. Na katika hao 15 ni Watanzania 8 tu ndio wana bima ya afya hizi kubwa, NHIF na bima binafsi. NHIF asilimia 8, bima binafsi ni kama asilimia 1. Kwa sababu hata CHF na yenyewe ina changamoto. Na ndio maana mapendekezo haya ambayo tumeyapeleka bungeni, tunafuta CHF, tutakuja na utaratibu mpya. Kwa sababu CHF kama umekata ndani ya halmashauri ya jiji la Tanga, inatumika pale tu ndani ya halmashauri ya jiji la Tanga. Huwezi kwenda Korogwe, huwezi kwenda Muheza, huwezi kuvuka nao mkoa. Lakini kuna baadhi ya mikoa tumeona wameanza inatumika ndani ya mkoa. Kwamba umekata Tanga lakini itatumika Handeni, itatumika Lushoto, na Dar es Salaam pia wameanzisha kwamba ya kwao pia inatumika ndani ya mkoa mzima wa Dar es Salaam. Lakini kwa ujumla wananchi wengi wamekuwa wakilalamikia hii bima ya afya ya jamii CHF kwamba wametoa 30,000 zao kwa watu 6, lakini hakuna matibabu au huduma nzuri ambazo wanazipata. Wenye uhakika wa matibabu ni asilimia 8. Kwa kutokana na ukweli huu, serikali ilianza maandalizi ya kutunga sheria ya bima ya afya kwa wote, ikiwa ni kutekeleza wajibu wake wa kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora bila ya kikwazo cha fedha. Kwa haya maandalizi yalianza mwaka 2012, na kutokana na umuhimu wa suala hili tulifanya uchambuzi na mapitio mbalimbali. Mimi mwenyewe wakati nimekuja waziri wa afya 2015 tulianza na hili suala la kutunga sheria ya bima ya afya kwa wote, na tunawajibishwa kimataifa, mmeshatunga, hali ikoje? Lakini kwa sababu ni jambo ambalo linamgusa kila mtu, tukawa tunafanya majadiliano na makundi mbalimbali ndani ya serikali. Tulipeleka juzi, tunashukuru, tulipeleka kwenye baraza la mawaziri mswada mapendekezo ya waraka na tukapata baraka kwamba tuende bungeni, na sasa hivi tuna tayari mswada wa sheria ya bima ya afya kwa wote umeshasomwa kwa mara ya kwanza bungeni.
Kwa hiyo sasa hivi uko ndani au chini ya mikono ya Bunge. Taratibu za Bunge kwamba kamati husika ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii itaita sasa maoni na ushauri wa wananchi. Kwa hiyo sisi tumependekeza, ni mapendekezo. Na mapendekezo yetu sisi tumejifunza kutokana na experience, uzoefu. Ukisema bima ya afya isiwe lazima, watakaokata bima ya afya, kwa sababu watumishi wa afya ni lazima, samahani, kwa sababu watumishi wa serikali ni lazima, ndio maana sasa watumishi wa serikali wote, anayeumwa asiyeumwa, ana bima ya afya. Ukiifanya ni hiari, wanaojiunga kwa hiari 99% karibu ni wagonjwa. Kwa hiyo sasa, na maana ya bima ya afya, mnakuwa watu 100, mnachangiana, katika 100 wataumwa watu 20, wale 80 watawalipia watu 20 wanaoumwa. Lakini sasa tukienda na hii dhana ya uhiari wa bima ya afya kwa Tanzania, experience inaonyesha kwamba mko watu 100, wanaumwa 80, 20 wanawachangia watu 100. Hakuna bima ya afya, hakuna uendelevu wa bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo sisi tumependekeza, bunge ndio litapitisha sheria, lakini sisi kama serikali tumependekeza kwamba hili swala liwe ni lazima. Lakini ulazima wenyewe, na ndio maana sasa hichi nimeomba kuongea na nyie wanahabari, hakuna Mwatanzania atakamatwa, atafungwa, atalipishwa faini kwa kutokuwa na bima ya afya. Hakuna hicho kifungu. Lakini tunawapataje Watanzania ambao hawaumi wajiunge na bima ya afya? Ndio maana tumependekeza kuifungamanisha na baadhi ya huduma. Kwa hiyo sisi tumefungamanisha na baadhi ya huduma. Huduma hizo tumesema, unataka leseni ya biashara, bima ya afya iko wapi? Ni moja ya vigezo hitaji. Tena baadaye mimi nikasema labda tuondoe tuseme leseni ya udereva. Hivi tunawapata wapi Watanzania ambao hawaumi? Unampata wapi? Inabidi umsubiri kwenye kitambulisho, inabidi umsubiri kwenye leseni ya udereva, inabidi umsubiri kwenye leseni ya biashara. Kwa sababu sasa sio lazima, yani hamna mtu atakamatwa, hamna mtu atafungwa. Kwa lazima, na tumefanya utafiti, tumeenda Ghana, tumeenda Rwanda, tumeenda Ethiopia, tumeenda nchi nyingi na tumefanya utafiti. Ni lazima ili watu waingie, inabidi uifungamanishe na baadhi ya huduma. Kwa sisi ni mapendekezo ambayo tumeyapeleka kwenye bunge, bunge litapokea maoni na ushauri na baadaye bunge litatunga sheria. Lakini mimi rai yangu kwa Watanzania, wapime, nichangie, bado hatujaweka kiwango, nichangie labda kwa mfano 50,000, niumwe nije nipate matibabu ya milioni 5, au nisubiri sina nisitoe 50,000 niumwe nitafute matibabu ya milioni 5. Watanzania wapime tu wenyewe. Lakini mimi niwatoe hofu Watanzania, hakuna mtu atakamatwa, hakuna mtu atafungwa, hakuna mtu atapewa faini kwa sababu hana kitambulisho cha bima ya afya. Kwa niliona hili jambo niliweke vizuri ili niwatoe hofu wa Tanzania. Lengo la serikali ni kuwapunguzia mzigo wa Tanzania. Ni serikali, wajibu wetu. Huwezi kusema watu hapa kilio kimekuwa kikubwa, huduma za afya ni gharama kubwa, hatuwezi kumudu. Kilichothibitika kitaifa na kimataifa, wananchi wamudu gharama za matibabu ni kupitia kulipa kabla ya kuugua. Na sisi tumemwambia kwenye hii bima haitakuwa kwamba eti watu wote lazima wajiunge na NHIF, hapana. Utachagua mwenyewe, ni kama vile bima ya gari. Unataka kuwa na gari yako, unaambiwa lazima uwe na bima. Kwa unaweza ukaenda kukata ya private, ukaenda kukata ya serikali. Kwa issue ni kwamba uwe na bima ya afya. Lakini sisi sasa kwenye huu muswada tunapendekeza mambo, kwa mfano kuweka kitita cha mafao chenye usawa ambacho kila mwananchi atakayejiunga na bima ya afya atakuwa na haki ya kukipata. Maana tukisema tu bima ya afya fungulia mbwa, kila mtu aanzishe bima ya afya, watu wananchi wanaweza wakapigwa 10,000 10,000 zao na bado wasipate huduma. Kwa hiyo tutaweka kuna kitu kinaitwa standard benefit package, kitita cha msingi, kwamba ni kipi ndio Kiweka kwenye kanuni. Labda tutasema kumwona daktari, hiyo ni lazima. Kupata vipimo basic, tunaweza tukaweka vipimo basic, labda angalau x-ray machine, kipimo cha x-ray mara moja kwa familia, maana tutakuja pia na vifurushi mbalimbali. Hilo jingine, kuna watu wameandika kwamba sasa watu wataweza 50,000 400. Hapana. Kwa hiyo tutakuja na viwango mbalimbali, mtu utajipimia. Sisi tunataka tu kile cha msingi uwe nacho. Cha msingi angalau ukiumwa basi unataka antibiotics upate, umuone daktari, ufanye vile vipimo muhimu vya maabara, vipimo muhimu vya radiology. Na muhimu vya radiology, madaktari wangu wako hapa, walichoniambia ni x-ray machine, CT scan na ultrasound. Ni hivyo vitatu. Kwa hiyo hivyo vitatu, kwa hiyo sasa mwananchi atapima, nichangie labda 50,000, lakini nikipata tatizo lolote nitapata CT scan. CT scan sasa hivi kupima shilingi ngapi? 200,000. 200,000. Sasa mwananchi tu apime, kwa sababu huwezi jua nani kaagana na Mungu kwamba utaumwa. Sasa unapiga mahesabu, niumwe nilipe CT scan 200,000 au nisiumwe nilipe tu 50,000 ya bima ya afya. Kwa sisi kubwa ambalo nataka kuwaahidi Watanzania kupitia kwenu wanahabari, tutaweka nguvu kubwa kwenye elimu. Tuwaelimishe na kuwahamasisha wananchi umuhimu wa kuwa na bima ya afya. Hilo ndio kubwa. Na narudia tena kusema hakuna mwananchi atakamatwa, hakuna mwananchi atafungwa faini, atapigwa faini, hakuna mwananchi atafungwa kwa sababu hana huduma, hana bima ya afya. Lakini jingine la pili ambalo nataka kulisema, tunaenda hatua kwa hatua. Kwa hiyo sio kwamba kesho tu sheria ikipita bungeni ndio tunaanza. Hapana, tumewalenga. Na ndio maana ukiangalia ile sheria, kwa mfano wazazi sisi tunapeleka watoto wetu boarding, si tunalipa gharama ya matibabu, lakini ile hela tunailipa inaingia wapi? Shule. Mtoto akiumwa si anarudishwa nyumbani, anamlipia mzazi. Yaani mtoto akiumwa shule wote wanakurudishia, mwanao anaumwa ndio mchukue umpeleke hospitali. Kwa hata sisi mzazi atakuwa na amani kwamba utalipia hela yako 50,000 400, mtoto akiumwa awe shuleni awe nyumbani, ana uhakika wa matibabu. Lakini pia tunazungumzia haya makundi mengine ya sekta rasmi binafsi. Wenyewe wanahitaji bima ya afya kama tulivyosema, tumefanya mashauriano kwa zaidi ya miaka 10 na wenyewe wanaona kwamba itakuwa ni mzigo kwao. Kwa hata sheria ikipita, tutaenda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Na jingine kwenye ile sheria tumesema, na hili pia niliweke vizuri, maana sijui watu wakawa na matumaini makubwa, wasio na uwezo. Sababu sheria inasema kimataifa, wajibu wa serikali kuhakikisha watu wote wanapata huduma za afya, licha ya awe maskini awe tajiri. Sasa ukishasema bima ni lazima, kuna wajibika kuweka utaratibu kwa hawa wasio na uwezo. Sasa wasio na uwezo watatambuliwa kwa mujibu wa, hatuna sisi Wizara ya Afya hatutakuja na mpango au utaratibu mwingine wa kutambua wasio na uwezo. Tutatumia mfumo wa TASAF. Hatuna haja ya kuja na mfumo mwingine. TASAF wakishasema huyu ni hana uwezo, na mfumo wa TASAF ni mzuri. Mimi juzi nilikuwa kwenye jimboni huko kwangu, kuna mama mmoja analalamika sijaingizwa kwenye, tena wao hawasemi TASAF, wanasema TAKAF. Wanasema hawasemi TASAF watu wazima. Mimi sipo kwenye TASAF, TAKAF sijui. Lakini akaulizwa ana nyumba anapangisha, anapokea 600,000 kwa mwaka. Sasa utapata 200,000 nani 20,000 ya TASAF. Kwa hiyo sisi hatutakuja na utaratibu mwingine mpya zaidi ya kutumia utaratibu wa TASAF ambao uko chini ya ofisi ya Rais. Lakini jambo la tatu pia tutakuja na utaratibu wa watu kuchangia, na tungependa watu wachangie kwa kaya kaya badala ya mtu mmoja mmoja, ili tuondoe hii changamoto ambayo pia tumeiona. Lakini jingine pia tunakuja na utaratibu, ikiwezekana watu walipie badala ya kulipia mwaka mzima, watu walipie hata mara 4 kwa mwaka. Tayari tumeshaelekeza watu wetu wafanye hayo mahesabu kwamba watu walipie mara 4 kwa mwaka ili waweze kupata huduma. Kwa hiyo niseme kwamba dhamira ya serikali kuhusu bima ya afya kwa wote ni kuhakikisha tunatimiza wajibu wetu wa kuhakikisha Watanzania wanapata huduma bora za afya bila kikwazo cha fedha. Ni matakwa yako chini ya katiba, ni matakwa yako chini ya mikataba mbalimbali ya kimataifa ambayo Tanzania tumejiunga.
Lakini kubwa tutatekeleza, endapo sheria hii itapita, tutatekeleza hatua kwa hatua. Na sasa hivi tumeanza pia kutoa elimu, watu wenyewe wamekuwa wako wanajitolea kuwa mabalozi. Jamani, mimi naumwa, nimeona faida. Sasa changamoto nyingine ambayo tunaipata kwenye hii bima ya afya ya hiari, kama nilivyosema, wanajiunga wagonjwa. Natoa mfano watoto afya kadi. Mtoto afya kadi ni 50,400. Tayari mtu ana mgonjwa Muhimbili, anatakiwa kufanyiwa upasuaji, leo anaenda kukata bima. Anakata bima, gharama ya matibabu ni zaidi ya milioni 2, milioni 3. Sasa lakini kama tutaenda na utaratibu huu, watoto afya kadi wanaojiunga ni watoto wagonjwa tu, hatuwezi kuwa na uendelevu wa mfuko. Ndio maana sasa tunataka tuwabane hawa watu wote, yani bima ya afya watoto wote waingie, wagonjwa na sio wagonjwa, watoto watakaoumwa watalipiwa na watoto wenzao. Kwa mwisho wa siku tunakuwa na taifa lenye rasilimali na afya bora.